The football.
Tumebakisha mechi mbili za ya nyumbani hapa dhidi ya Guinea na Ethiopia.
Moja nafikiri.
Moja ya nyumbani na moja tunaenda Ethiopia.
Moja.
Nadhani nafasi ipo bado kwa Stars.
Tuna pointi 4. Ethiopia nafikiri ana pointi 4.
Nne, yeah.
Ethiopia na moja.
Ethiopia ana pointi 1, Guinea ana pointi 3.
Ethiopia ana pointi 3. Guinea pointi 3.
Kwa hiyo tusubiri bajue mnanichanganya. Sisi tushafungwa leo.
Sisi tumefunga.
Tuangalie yajayo. Mama mnanijaza tu vitu vingi kichwani hapa. Unajua kufungwa mimi sijazoea maisha haya, ndio shida naipata hapa. Acha niende.
Kuna Ali, tumecheza vizuri kwa zaidi ya dakika 70.
Cheza vizuri vipi?
Kwa sababu hatukuruhusu goli kwenye hizo dakika zaidi ya 70. Tumekuja kuruhusu magoli mawili dakika za mwishoni kabisa. Kwa hiyo ulivyoangalia ile mechi dakika za jioni, nini ilikuwa shida kwa Tanzania?
Ndugu yangu, quality tu. Yaani quality. Angalia matokeo watu wanaoleta kwenye benchi lao wanaowaingiza. Angalia sisi quality yetu ambayo tunawaingiza. Vijana wamejitahidi, lakini watu tukubaliane Congo ni timu ya daraja la juu. Kwa tukubaliane hilo jambo. Kubishana, tutasema watu tutafanyaje, lakini mwisho wa siku quality ya Congo ipo juu yetu. Na mimi nafikiri kwenye press conference niliwaambia tusitumie maneno mazuri ya kutaka kuhamasishana tu, lazima tukiri kwanza Congo anakuja kufuzu, kutafuta kufuzu kwenye ardhi yetu. Na amefuzu kwenye ardhi yetu kwa sababu ana quality kubwa kuliko sisi. Yaani leo sisi kama kwenye kabati letu la nguo ndio nguo za sikukuu tumezitoa. Yaani tumepambana mno, hao kina Kibu, kina Mzize, kina Samatta, kina Fei wamekimbia zaidi ya uwezo wao. Lakini ndo quality imetuhukumu ndugu yangu. Kwa hiyo hakuna haja ya kunini tu, tujipange tuendelee na maisha mengine.
Hapo hapo kwenye quality, leo saa 4 anacheza mechi ya marejeano Guinea pamoja na Ethiopia. Kama ikatokea labda Guinea, yeah, sio ramli, sio ramli.
Mimi bwana sitaki mambo ya ramli, hizo ni ramli. Unajua ramli kwa sababu gani?
Nazungumzia quality yale.
Mechi ya away na Ethiopia itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Yes, ngumu.
Tutamaliza hapa na Guinea.
Mechi ya Guinea ambaye kashinda, in case Guinea akashinda leo, itakuwa pia ngumu ya nyumbani ya mwisho. Kwa hiyo hamna mechi rahisi iliyobakia. Yaani watu sidanganyane. Hamna mechi rahisi iliyobakia. Cha msingi tuwatie tu moyo wachezaji wetu wapambane zilizobakia, lakini tukitoka leo tukubaliane kwamba tuna safari ya kuitia kama timu kwa ajili ya kupata matokeo mazuri.
Ukipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, nini utawaambia kama Ali Kamwe binafsi yako?
Tutawaambia Kongo leo wametuzidi quality. Tujipange kama taifa, hakuna wa kulaumiwa, tuzalishe watu wengine wazuri zaidi ambao wana vipaji vikubwa zaidi, ambao watakuwa wana exposure zaidi, waje wacheze, watu matokeo mazuri. Leo quality Kiswahili kingine.
Basi kila la heri.